CDF has done a lot in this country because this is the only truth CDF ndio imepunguza ile kitu ya mtukufu rais. Today we can disagree with the Mr. President, but at the end of the day he will sign that money and come down to your constituency. But if you want to tell me today that you want to put that money to the national government or you want to bring to the county government, Mheshimiwa Speaker, these things will not work.
Speaker, naitwa Midiwo, bunge wazi la Changamwe. Mr. Speaker, kwa hili swala la CDF, Mr. Speaker, kwa nchi waga lazima kuwe na evil forces, kwamba wakati mmesonga mbele kuna watu waga pia wanatamani mrudi nyuma, watu kama hao waga wako.
Yes.
Mr. Speaker, kabla devolution na hii mambo ya CDF, kina Moi na Kenyatta walienjoy kweli kweli, sababu hiyo pesa wao walikuwa wanaifanyia vile wanataka.
Yes.
Ndio kwa maana Mr. Speaker, hizo familia mbili ndio matajiri Afrika hii. Sababu gani? Walikuwa na mfumo ambao pesa yote wao State House ndio wanaamua. Mr. Speaker, hii CDF nadhani watu wanaargue ile CDF ya zamani. Kusema kweli, ile CDF ya zamani mbunge ndo alikuwa anatembea na check na anakuandikia check vile yeye anataka. Lakini ili walikuja wakabadilisha, siku hizi inaitwa NGCDF,
Yeah. National.
ambao mpaka DCC yuko hapo ndani,
Yes.
mpaka chief ndo anajua hapa barabara inatakikana, hapa taa imezima.
Yes.
Lakini watu bado, mbunge amekuwa tu kama macho tu and kama patron. Kama juzi mlimuona Ruto China, yeye hakuna mahali alisign, ilikuwa ni mawaziri.
Yeah.
Yeye ni macho, yeye ni kama macho tu, anaangalia, oh, waziri amesign, waziri fulani amesign. Pia mbunge ni kama macho tu. Anyway, kuna watu wana wivu na wabunge vile wanapiga picha na haya maendeleo, kwa hivyo sasa wanataka wapokonywe irudi kwa governor. In fact, Mr. Speaker, mimi ni supporter wa Raila, lakini kwa hilo support sikubaliani na Raila sababu Raila, Mr.
Yeah.
Speaker, wacha leo nifichue siri. Raila ni beneficiary wa hao magavana. Akija Mombasa, county government inasimamia kila kitu. Kwa hivyo vile anasema governor wapewe hiyo CDF, anajua magavana watakuwa wameongezewa pesa. Kwa hivyo kama alikuwa anakunywa maji hapo hotelini, itabidi anywe juice ama soda. Mr. Speaker. Mr.
Hakuna atalala ndani ya nini
Speaker. Mr. Speaker, mimi nasema hivi, kabla CDF huko bara kwetu, asubuhi tukitoka tulikuwa tukienda hospitalini, tunatoka asubuhi saa 11. Tunaenda mpaka Russia Kisumu, na mnapanga line huko. Kurudi kwa boma ni saa 3 usiku.
Yeah.
CDF na devolution ilipokuja, siku hizi hospitali iko tu hapo hapo.
Yes.
Nakuja hapo na tunatibiwa na tunarudi nyumbani. Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, watu bana tumetoka huko. Wabunge in fact nilikuwa nataka waongezewe pesa hiyo hata kama ni milioni 200. Ma MCA pia wapewe hiyo CDF inaitwa nini? WCG Ward Development Fund pia. Wao pia wapewe hiyo. Mr. Speaker, kama Ogutu pia angekuwa amepewa hiyo, sasa tungekuwa na speaker zetu hapa.
Hiyo line haina shida.
Tumemfuata Ogutu mara ngapi? Naambia mimi sina kitu. Mimi sina kitu.
Hiyo line ni wapi?
Mr. Speaker, rais inatakana angalie ile miradi mikubwa kama hiyo Nairobi, barabara hiyo nimesikia China hiyo barabara ya Naivasha Nairobi, sijui kwenda Naivasha, kwenda Kisumu, Busia, hizo dual, hiyo ni miradi yake. Governor yeye angalie hizo zingine hizo. Mbunge amalizie zile kidogo kidogo ambazo zimebaki.
Yes.
Si expect Ruto aje anitengenezee ati desk imebomoka shuleni, ati Ruto aje atengeneze desk.
No.
Kama governor, hiyo ni kazi ya mbunge na ma MCA. Na ndio inafaa wamalizie kazi kama hizo. Ati taa imezima, sasa natafuta Ruto, ati napigia Ruto simu. Wale ambao wanasema hiyo pesa irudi kwa Ruto, ati sasa leo natafuta Ruto ati awashe hii taa aje atengeneze hii taa. Mr. Speaker, tuache kurudi nyuma, huko tulitoka. Pesa inatakana itoke juu iteremke chini. Mr. Speaker, mimi waga na imagine kama hii CDF ingeanza 1980s.
Tungekuwa Ulaya sasa hivi.
Yaani 1980s nilikuwa natembea kwa kabro kule mtaani kwa kabro 1980s.
Tungekuwa sawa.
Leo hii hao wabunge hiyo pesa walikuwa wanafanya nini? Si tungekuwa twala biriani hapa kila siku tu. Sababu ingekuwa haina kazi. Mimi waga nawaambia watu, unaona kama Amerika kwa nini wanang'ang'ania ushoga? Juu Amerika nini ambao hawana? Sababu kwa hivyo sasa hiyo wanang'ang'ania vitu vya upuzi tu kama ushoga, ushoga, ushoga. Hizo ndo vitu wanapigania. Sababu walimu hawagomi kule, mshahara hakuna. Taa iko, kila state iko na international airport. Mr. Speaker. Kwa hivyo leo kama hii kitu devolution na CDF imechelewa sana. Ilikuwa Moi mazee ametuchelewesha miaka 24. Ingeanza hiyo miaka, leo hii Omar Mwinyi angekuwa tafuta tu watu wafungulie makampuni, mitambo, mafactory, watu waajiriwe. Sababu angekuwa anafanya nini? Angekuwa anapeana basari wapi? Angekuwa anatengeneza barabara wapi? Wapi kungekuwa kuna kabro? Taa ingekuwa inawaka kila mahali. Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, nangojea huo mkutano wa hiyo public sijui participation inakuja mambo ya CDF, na nipiganie kabisa CDF iongezewe pesa. Ma MCA pia wapewe wa WD hiyo CDF yao, sitaki kuita hiyo W, hiyo CDF, ma MCA pia wapewe CDF yao. Ndio ili bunge hili tuwe na viti vya maana na tuwe na ile speaker yetu ile kuliko wale majirani zetu ambao wako na. Asante sana Mr. Speaker.
Nikitaka kuchangia mada ya CDF kwa wabunge, kwa upande wangu mimi ningesema pesa ya CDF ibaki kwa wabunge. The reason why I'm saying this, if you look today, CDF imefanya vitu mingi katika hii Kenya. Kitu ambayo serikali inafaa ifanye na system yake through judiciary, wanafaa waweke mambo ya corruption na kwa CDF ikuwe kama haiko, kwa sababu ukiangalia hii CDF wabunge wengine wanaitumia kama tool of campaigning for their next election. But sincerely speaking, Mheshimiwa Speaker, CDF has done a lot in this country because this is the only through CDF ndio imepunguza ile kitu ya mtukufu rais. Today we can disagree with the Mr. President, but at the end of the day he will sign that money and come down to your constituency. But if you want to tell me today that you want to put that money to the national government or you want to bring to the county government, Mheshimiwa Speaker, these things will not work, because before we go to that county government to find the CDF or this bursary, look the size of the county government. If the county government scholarship ndio haitoshi, sasa hii CDF wakiongezwa itawatosa kweli? Bado ile corruption itakuwa pale kwa county government. So if possible, kwa maombi langu mimi hata ningesema even ward level zikuwe na bursary kama hiyo national nini, kama hiyo ya CDF. Ndio ile kitu tunasema devolved system, kwa sababu we are this centuries we are talking about the devolution. Well, you are describing the word devolution, you mean you devolve everything. You cannot devolve other things and the key factors you remain in the national government, Mheshimiwa Speaker. So by touching the CDF utaumiza watu wengi katika hii Kenya. The only thing ambayo inafanyika kwa CDF is corruption. Fight corruption and you will make sure that CDF is operating in this country very well, Mheshimiwa Speaker. And our MPs, humble request to you, stop using Speaker, kitu ambayo tunafaa tuelewe at this time when we are talking about the devolved system, decentralized. Pesa zimetolewa kutoka juu ili ifikie kwa mwananchi wa kawaida. Ndio maana tuko na kitu ambayo inaitwa county government. Through county government tuko na education county executive ambayo anakaa pale. Yeye pia pesa huwa inamfikia pale. So because we are too many as Kenyans, we cannot rely on one, we cannot rely on the national government to give us this money. We must decentralize it through this system ambayo kwa CDF, and if possible also they can also bring it to the ward level. Mheshimiwa Speaker, the only problem that we have, it is not where that money is. The problem is how we spend it. And how do we spend it? It is the mandate of the EACC to hold these people responsible, how you manage this money. And therefore, we can have very useful management of CDF. So Mheshimiwa Speaker, mimi nikimalizia, I want to caution our MPs. You have been elected to represent the people. You have, apart from CDF, you are earning a salary plus allowance, everything you are being given by the national government. Your mandate is to represent It is only because we are using indirect democracy. If you can use the direct democracy, I think all of us can converge into that parliament and represent ourselves. But we respect the constitution and we send you there to represent our issues. So please serve the interest of the people. If you have been given a CDF money, make sure that you don't hit. Even if you are hitting, you know you must hit. But hit a little percent. You cannot be given 100% and hit 100%. Hit even a 2%. 2% of 150 million, for instance. How much money is that? It's enough. If you are from there, your salary, Mheshimiwa Speaker, it is enough money. So serve the interest of the people, stop serving your interest.